Siri nzito.
Mbona sielewi? Kompyuta zangu ziko wapi? Kompyuta yangu si ilikuwa hapa? Eh? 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 Come on. Where is my computer? Kompyuta zangu ziko wapi? Come on. Shit. Mbona sielewi elewi mimi ndani? Kompyuta zangu sizioni. Nani kaingia? Kachukua kompyuta zangu. Nani kaingia nyumbani kwangu? Na mbona nilifunga? Come on. Ina maana hao watakuwa ni mlinzi. Na mbona nje nilipomwangalia sijamuona? Hebu ngoja.
Rafiki yangu, matatizo tumeumbiwa binadamu. Unajua mtu unapopitia matatizo, kwa hiyo inabidi mwenyewe unakaza moyo. Ushanielewa? Yaani jambo lolote baya linalokutokea wewe inabidi upambane nalo, sio kwamba yaani uanze kuogopa. Mchawi nani bwana? Wa kumwogopa Mungu. Ushanielewa sijui. Kwa hiyo usikate tamaa. Haya maisha tu, hata kama unapitia changamoto, hizo changamoto zitaisha.
Hello Kinazi. Inakuwaje baba? Pande zipi hizo ndugu yangu? Okay, uko home. Sasa kuna jambo moja nataka tuje kuliweka sawa hapa mwanangu hapa. Njoo maskani hapa, njoo nyumbani. Si zile nguo zile ambazo nilikuwa naenda kuzichukua kule. Sasa kuna jamaa bwana alikuwa anataka twende tukazichukue. Sasa peke yangu sinajua mzigo mzito, nikasema ndugu yangu tuongozane tukachukue. Basi sawa, wewe njoo, mimi niko nyumbani hapa. Jitahidi hata hivyo uende haraka kwa sababu jamaa anataka kufunga ofisi yake kule. Haina noma mwana. Haina noma, faster faster basi. Poa.
Umesikia rafiki yangu?
Nimekusikia rafiki yangu.
Ndio kitu kinachotakiwa ufanye iko. Lakini sio kwanza kuwazawaza, oh, suku taka suku nini, yani havitokusaidia kitu chochote unajua.
Sasa ungenisikiliza kidogo rafiki yangu. Najua huo ni ushauri mzuri sana unayenipa. Lakini mimi nimefikiria jambo moja kwenye kichwa changu. Na ninavyofikiria mimi naona ni bora tu niende nyumbani. Nirudi kijijini. Babu yangu amenimisi. Na kingine hata unavyoona ninavyokaa hivi, chuki zitaendelea. Sasa ni bora tu niachane na majambo, mimi nifanye mambo yangu. Mimi naona ni maamuzi mazuri kabisa nitakayoyachukua mimi.
Sasa hapo rafiki yangu kidogo utakuwa unanichanganya. Sasa mimi nishakuzoea rafiki yangu. Sasa unafikiri mimi draft nitacheza na nani draft maskini ya Mungu jamani. Draft nitacheza na nani? Mimi rafiki yangu nishakuzoea wewe. Na nishakwambia wewe kaza buti bwana. Mtoto kiume bwana.
Mimi najua umenizoea, lakini tambua mimi ni binadamu kama wewe. Leo nipo, kesho sipo. Lazima uvumilie na lazima upambane na utafute njia nyingine ya kuishi. Tambua hilo, tutawasiliana, tutatafutana tena, maisha yanaenda, sio kama mimi nakufa.
Aha.
Niambie ndugu yangu.
Fresh kama kawaida.
Shwari, niambie.
Naona mambo yanaenda.
Fresh vipi wangu?
Fresh.
Kama kawaida.
Mama shwari kabisa.
Kama fresh. Ah, tunashukuru Mungu.
Ah bwana, ndio hivyo ndugu yangu, nikaja jamaa akatupigia simu bwana.
We.
Sasa tukachukua mzigo, sasa nikasema ah ngoja bwana nikushtue ili twende kwa sababu unajua mzigo mzito ule.
La kweli mwanangu, umefanya jambo la. Ndio, umefanya jambo la maana kweli yani.
Mzigo ulikuwa mzito ule bwana.
Sawa sawa.
Sikize. Nitakupasua bongo wako sasa hivi Kinasi. Kaa chini. Kaa chini.
Ngoja kwanza basi mpate, mbona kama hivi?
Kaa chini, kaa chini. Naomba unisikilize Kinasi. Naomba unisikilize. Please, nisikilize ndugu yangu.
Mpate masiala, unajua silaha hiyo ndio.
Sina utenda wewe. Sina utenda wewe Kinasi.
Sawa sawa.
Unanielewa? Yule mjinga mwenzako ulijifanya kumthamini na kumdhamini amenibia vitu vyangu. Kaingia ndani, kaiba vitu vyangu vyote kwenye chumba changu.
Kweli?
Sasa nisikilize. Ikiwa wewe kama ni mdhamini, nahitaji vitu vyangu sasa hivi.
Sasa rafiki yangu ni mimi sija. Ila kwa sababu mwenyewe umeamua sawa. Lakini mimi nafsi yangu haipendi uondoke. Nishakuzoea rafiki yangu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba naondoka leo au kesho, hamna. Yaani nimefikiria na hivyo nipo kujipanga, nikishajipanga nikikamilika, na imani safari ndio itakuwepo. Ila hilo nimekutonya tu wewe.
Si. Basi sawa, mimi bwana sina cha kusema hapo. Wewe kama umeamua sawa.
Ah, niombee tu.
Mimi nitakuombea kwa Mungu ufike salama unapokwenda.
Haina mbaya ndugu yangu.
Mimi sihusiki. Nilimwamini tu yule mimi. Au!
Kinasi,
Na.
kwa nini unamthamini mtu usiyemjua? Umeona kilichotokea?
Huruma yangu ndio imeniponza mimi.
Kompyuta zangu, laptop zangu, simu yangu, vyote amechukua. Unajifanya kwamba si ni rafiki yako mwema. Ana wema gani sasa?
Ndugu yangu. Mimi sikujua kama angeweza kufanya haya yote. Nimekosa, naomba nisamee mimi. Na hii yote nilimwamini yule mtoto. Kwa kuwa tunaishi kijiji kimoja. Tumetokea sehemu moja mimi na yeye. Kwa hiyo nikamwamini jinsi gani nilivyokuwa naishi naye kule. Nisamehe sana ndugu yangu. Naomba nisamehe. Nisamehe mimi. Mimi. I'm sorry. I'm sorry. Samahani sana.
Naomba ondoka.
Okay. Sawa, nashukuru.
Habari zenu jamani.
Ah, safi.
Mudi, pole sana kwa mitihani ndugu yangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naomba utuwie radhi au naomba unisamehe mimi kwa yote yaliyotokea. Najua sijapata muda wa kukaa kuongea na wewe kutokana na pilika pilika za hapa na pale, ila nahisi natamani nitenge muda wa kukaa kuongea na wewe. Nitafuta siku tukae tuongee vizuri.
Nikimkuta. Hey, atanijua mimi nani. Anijue? Anijue vizuri mimi. Hey, hey. Leo atanitambua. Yaani anataka aniweke mimi katika matatizo mimi. Kumsaidia kwangu mimi imekuwa makosa. Subiri. Shenzi kabisa.
Shangazi, mimi nashukuru nimepoa na nipo salama salimini. Cha msingi kwamba nikusamehe na kufanya mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo mimi sina kinyongo na familia yenu. Sina kinyongo na mtu yeyote ninavyokuambia. Nimewasamehe, muwe na amani kabisa.
Focus. Focus. Shenzi. We focus. Focus. Toka nje. Focus. Nakwambia wewe leo utanijua mimi nani. Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Nakwambiaje? Yaani leo sitoki hapa. Utanijua mimi nani?
Wote umeona mimi nimekusaidia, umeona mimi mpumbavu, si ndio? Mimi ni mpumbavu eh? Unataka kuniweka katika matatizo. Nasemaje? Leo hii ama zako ama zangu. Utanijua mimi ni nani?
Siri nzito.
Focus. Shenzi wewe. Wewe utanijua mimi ni nani? Nasemaje? Hata kama uniitiki, mimi ndo mtoto wa mjini. Utanitambua mimi ni nani? Nitakukamata tu. Iwe usiku iwe mchana. Tutaona. Shamba mkubwa wewe. Naita tamatama za kipumbavu hapa. Puzi nini?
Nashukuru sana. Ila inabidi tu tukae tuongee kirefu zaidi. Sema kwa sababu sasa hivi nipo kwenye pilika pilika, naomba tutapanga siku tutaongea vizuri.
Haina mbaya kwangu mimi. Tutatenga wa muda, tutaonana Mungu akipenda, hivyo yani, ila jisikie amani.
Haya, asante.
Jisikie amani lakini.
Haya, hamna shida.
Yule nani?
Huyu unayemwona mumewe ndo anayeniloga mimi.
Wewe muda wote kwa nini usiseme tumchape makofi?
Hapana ndugu yangu. Unaambiwaje? Anayelipiza baya ni shetani. Kwa hiyo mimi sipendi hilo jambo.
Basi sawa.
Basi poa bwana ndugu yangu.
Haya.
Nashukuru sana.
Haya sawa.
Haya bwana, ngoja mimi niende.
Haya. Haya.
Haya.
Yule mgeni ambaye nilikwambia ni huyo dogo.
Okay. Kijana, samahani, nilikuwa na maswali kama matatu naomba nikuulize.
Sawa sawa, bila shaka.
Una muda gani kazini toka ulipoanza kufanya kazi yako?
Nina uzoefu, naona kama vile miaka 2 inagonga.
Ulisomea au ni utundu utundu tu?
Hapa kweli tu nisikufiche, nikwambie tu ukweli, nimesomea.
Mke wangu anataka kuondoka kwa changamoto ndogo ndogo tu za kifamilia. Kwa hiyo nimeona bora nikuite ujaribu kumtuliza kidogo mke wangu, huenda wewe akakuelewa kwa sababu rafiki yangu.
Tulia sasa, tulia. Tulia, umeshaongea. Shemeji, tangu nyinyi mmekutana, mshawahi kutumia mafuta?
Nabe. Hapana.
Hamjawahi. Hilo nalo tatizo mdogo wangu. Una kipindi unarudi na mafuta. Unaona jinsi alivyokuwa mweusi huyu.
Mafuta?
Mambo vipi ndugu yangu?
Safi tu ndugu yangu.
Mbona eka eka? Na una begi mgongoni. Haya, safari ya wapi tena saizi?
Wewe ndo tatizo lenu ndio hilo nyinyi watoto nyinyi. Nyinyi mshazoea. Huko nje mnafanya vizuri tu. Lakini ndani huku kutelekeza jambo mnachomoa chomoa nyinyi.
Hapana. Hapa kulikuwa na tatizo la kifamilia, yani kwamba kulikuwa na mpwa wetu ambaye tulikuwa tunaishi naye.
Ndio.
Sasa kuna viji mambo mambo fulani hivi ambavyo alikuwa anavifanya kwa namna moja au nyingine, naweza nikasema mimi ndo niliteleza.
Ndio. Ukaanguka, eh?
Hapana, nilimkosea sana kwa kuja kumshtakia baadhi ya vitu ambavyo hakuvifanya, nikaja kumuelezea huyu mpwa wetu huyo.
Huyu wa huyo. Hebu nipe kidogo shemeji kwanza kidogo.
Sasa
Kwa jinsi alivyokupa maneno huyu. Ndivyo hivyo au kama nakukandamiza wewe ujisikie uchungu?
Mimi hapa naona ni bora tu nirudi nyumbani. Na hii safari mimi narudi nyumbani kijijini.
Wewe usiniambie bwana. Kuna tatizo au?
Hamna tatizo. Sema nimekaa sana huku na nimeona ni bora tu nikatembelee nao kule.
Ah, Mudi. Mbona mji umeshauzoea eh?
Na ikiwezekana nibadilishe tu mazingira ya kuishi. Ni bora tu nirudi kijijini nikafanye kazi zingine.
Lakini rafiki yangu, unajua mimi nimeshakuzoea kama ndugu yangu. Umeona? Na katika biashara zetu tunafanya wote. Sasa leo hii ukiondoka, eh? Utaniachaje mimi?
Rafiki yangu, kuhusu hilo wala usijali. Nitakukumbuka. Na kingine labda nikwambie ndugu yangu, maisha ni kokote. Kama huku nimetafuta imekuwa hivi, mimi naona ni bora kidogo niende nyumbani. Na isikose, natamani sana kumuona babu yangu.
Yaani siku ya leo kama ni ya mkosi.
Mbwa wa kike afukuzwi. Wewe umeelewa?
Ndio.
Mke wa kike afanyaje? Afukuzwi. Shemeji, please my dear.
Ongea nami, nampenda sana mke wangu mimi.
Please dear, huyu bwana mkubwa kwa mazingira ninavyoona anaweza kumpigia simu akarudi.
Sawa sawa kabisa.
Na akapewa chumba chake hapa akawa anakaa na akawa analizishwa vizuri tu. Wewe umeelewa?
Maisha yake yote.
Na maisha yake yote akaenda vizuri. Kwanza nyinyi mnapendana, mnaona viko weusi.
Ni kweli.
Nyinyi mnapendana kuliko nyota zenu nyinyi weusi kama fungo.
Tuliambiwa siku ile na mshenga.
Sasa hili jambo sio la kunungunika hili. Unaona bwana, mpaka mnanisumbua mimi hapa. Nimemwacha mke wangu nyumbani kule. Unaona bwana? Lakini mke wangu mimi ninaongea naye maneno mazuri.
Sawa sawa.
Unaona bwana, anapotaka mafuta kwa wakati, anapotaka losheni kwa wakati. Sasa nyinyi mna mchezo huu wa kutiana tena maneno haya, mtakuja kuharibikiwa nyinyi wenyewe na dawa hakuna. Shemeji, mimi natamani tulimalize hili jambo hili.
Nakusikia shemeji.
Shikaneni mikono kama ndoa vile. Wala usinune.
Basi mimi mke wangu kila kitu nitakuletea, maparachichi, mapapai na vitenge kama vyote, na mpwa wetu nitamrudisha. Nisamee mke wangu.
Mpe mkono shemeji, mpe please my dear.
Nisamee mke wangu.
Mpe mkono. Mpe mkono eh. Unaona wewe Black America wewe. Shemeji yetu Black America. Unaona jinsi alivyo kwanza mweusi. Umeona eh? Kitu kama hicho. Mimi bwana sasa hapa nishalimaliza hili jambo. Nyinyi mwingie ndani.
Bwana ndugu yangu,
Msitumie losheni sasa.
mimi nashukuru.
Ugomvi utaanza upya.
Asante sana.
Msikie eh?
Na umefanya kazi mzito.
Haya, sawa sawa.
Nakutegemea.
Huwezi amini, Kidoti ameenda kijijini.
Eh?
Amerudi kwao kijijini. Sasa sielewi, na wewe unaniambia kwamba unarudi kwenu kijijini. Eh? Kweli?
Unajua rafiki yangu, mimi naona labda ni maamuzi yake aliyachukua. Na mimi acha nirudi tu kijijini.
Mimi niliona tungefanya tu, tungeungana mimi na wewe, eh? Tukafanya process za kumtafuta Kidoti ili muendelee kuishi.
Mimi swala hilo kwangu hakuna rafiki yangu. Na kama nilivyokuambia, babu yangu amenimisi sana. Na muda sijamuona. Ndugu yangu samahani kwa hilo. Nashukuru kwa yote ulionifanyia. Mungu atakulipa, sio mimi. Samahani sana.
Basi sawa ndugu yangu, nikutakie safari njema.
Haya poa. Haina neno.
Najua haya yote nimeyasababisha mimi. Mwenyezi Mungu, naomba nisamee mja wako. Yasingetokea haya yote kwa sababu yangu mimi. Naomba nisamee sana Mungu. Nimekosa. Nimezoea sana. Nimemzoea Mungu. Sidhani kama nitaonana naye tena. Najutia nafsi yangu.
Osiri, siri nzito,